Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheOne Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Nikiwa TheOne Official nimekuletea tena update hii inayowahusu wapendanao Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Leo update mpya inayomhusu Zari the Boss Lady ni baada ya kuonekana na kifaa cha kupima afya HIV. Tumezoea ukimwi. Unajua siku zote kabla ya kuingia katika ndoa lazima ujue afya yako. Yaani wewe na mpenzi wako mtafuatana kwenda kupima afya zenu, lakini haimaanishi wewe kabla huwezi kwenda kujipima. Zari the Boss Lady ameonekana na kifaa hicho cha HIV. Unajua vifaa vipo ambavyo vinauzwa dukani, hata wewe binafsi unaweza kwenda kuchukua na kujipima na kuangalia afya yako, ili baadaye ukiwa na mwenzi wako usio na wasiwasi kuhusiana na afya yako, ujue kwamba 100% uko salama. Hivyo ndivyo alivyofanya Zari the Boss Lady. Kupitia video hiyo ambayo imezidi kutrendi, Zari the Boss Lady ameandika hivi. Ameonekana akiongea pia, ameandika hivi: hii ni kifaa kipya cha kupima HIV ambao mara nyingi watu wamezoea kama ukimwi. Kifaa hichi nimekinunua mimi mwenyewe na kuonesheni kikiwa kipya kabisa. Niko hapa kwa ajili ya kujicheki afya yangu kwa tukio kubwa ambalo linaendelea kutokea hivi karibuni, tukio ambalo litanifanya mimi nisiwe na wasiwasi kuhusiana na afya yangu. Kwa hiyo leo nimekaa kutoa ushauri na kujiaminisha kwamba mimi sina maambukizi yoyote kwa sasa, na ni jambo la kumshukuru Mungu. Zari the Boss Lady akaonekana kutoa hicho kifaa katika mkoba wake na kuanza kujipima, akionyesha kwamba kifaa hicho kiko kipya kabisa kikiwa bado hakijatumika. Zari the Boss Lady amejipima na kuonyesha watu kwamba yeye yuko safi kabisa, yani ni negative, hana maambukizi yoyote ya virusi vya ukimwi. Jambo hilo likampelekea yeye kuona furaha kubwa kutokana na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakisema na yeye kutokuwa na wasiwasi kuhusu afya yake. Leo akaamua adhihirishe wazi kwamba afya yake ni safi kabisa. Hii kumuondoa wasiwasi atakayekuwa mume wake Diamond Platnumz. Video hiyo imeendelea kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hili ni tukio kubwa sana ambalo linaendelea kutokea hivi karibuni. Ujue harusi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni harusi ambayo kila mtu ameendelea kuisubiria kwa hamu kubwa. Ni harusi ambayo itakuwa ya aina yake. Maandalizi mbalimbali yanaendelea kufanywa ili harusi hiyo iende kuwa kubwa, ipendeze na iwe kivutio kwa watu mbalimbali. Diamond Platnumz hivi juzi kati alionekana akiwa ameposti sare za harusi ambazo sare hizo zitaonekana katika harusi yake. Ni nguo fulani hivi za rangi ya kijani na kuandika kila mtu avae nguo hizi. Kila mtu ikiwa anataka kuhudhuria katika sherehe yangu ya harusi, basi anapaswa kuvaa nguo hizi. Huku Mama Diamond Platnumz akiendelea kuongelea misumari kwa kusema ikiwa mtu yoyote hatokuwa na sare hizi basi tafadhali asije, na kadi yake tutachukua na kumrejeshea fedha zake. Kwetu fedha ni kitu cha kawaida tu, hatutaki masiara katika jambo letu. Zari the Boss Lady anategemewa kuja mwezi ujao, yani mwezi wa 4. Hii ni kwa ajili ya maandalizi ya nguo ya biharusi, yani nguo hiyo atakaivaa ni Zari the Boss Lady. Ni hatua kubwa sana kwa watu wanaopendana, mwisho wa siku kufikia tamati ya kuoana. Hakuna mwanamke yoyote asiyependa ndoa, asiyependa kuitwa mke wa mtu. Leo Zari the Boss Lady ameonekana akionyesha kwamba yuko safi kabisa, yani yeye hana ukimwi. Kwa watu wote ambao wanaendelea kumfuatilia Zari the Boss Lady, mara nyingi Daimond akiulizwa kuhusu tarehe ya harusi, swali hilo huwa zito sana kwa Daimond Platnumz. Ni swali ambalo linampelekea kuwa na kigugumizi, lakini Daimond Platnumz kupitia interview yake aliyofanya anasema kwamba kwa sasa muda wowote atatangaza tarehe hususa ya harusi. Kwa wakati huu Daimond Platnumz muda wowote ataweza kuachia tarehe ya harusi. Mashabiki zake wamekuwa wakimuomba siku hiyo, kwani ni siku kubwa sana kwa upande wa Daimond Platnumz na upande wa Zari the Boss Lady. Harusi hii ni harusi ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikizungumziwa. Kama unakumbuka, kuna wakati Daimond Platnumz aliweza kutoa nyimbo ambayo ilimuhusisha Zari the Boss Lady na familia yake kwa ujumla. Nyimbo hiyo ilionyesha Daimond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady ni kana kwamba mke wake kihalisi. Watu wengi wakasema kwamba ikiwa nyimbo hiyo inazungumzia maisha ya Daimond Platnumz, basi jambo hilo litakuwa la kweli. Watu wengi wakawa na kiu na hamu kubwa ya kutaka kujua mwendelezo wa jambo hilo, lakini leo Daimond Platnumz ametoa kiu ya mashabiki zake, anawaambia kaeni mkao wa kula, muda wowote kuanzia sasa nitatoa tarehe ya harusi yangu, kwani kila kitu kimeshakamilika. Karibia 90% ya mipango yangu imeshakaribia. Na kuombeni kaeni mkao wa kula, kwani yajayo yanafurahisha. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea? Na kuomba udrop comment yako chini. Ulikuwa na mimi TheOne Official. Thank you.